Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amekabidhi madarasa zaidi ya 100 kwa walimu wakuu wa shule za sekondari katika wilaya hiyo, madarasa ambayo yametokana na fedha za mpango wa ustawi wa maendeleo katika mapambano dhidi ya UVIKO-19. DC Gondwe amefanya makabidhiano hayo leo, ambapo pia amepongeza jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kukuza na kuboresha sekta ya elimu.
Leo tunawakabidhi walimu wakuu madarasa haya, na haya ni tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Ameelekeza tukabidhi madarasa haya kwa walimu wakuu kabla ya tarehe 5, yani kesho. Na sisi Kinondoni leo hii tarehe 4 leo hii tunayakabidhi mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wakuu wetu wa shule. Ndio maana wanapata nafasi ya kuweza kutoa taarifa yao hapa. Sasa usiangalie wamesema nini. Wao wanadhani watukabidhi sisi leo. Sisi tulishayapokea tayari. Mzee Kimea yuko hapa. Tulishapita naye sana. Kwa hiyo na tulipokea kwa pamoja sehemu moja. Lakini leo sisi tunawakabidhi wao haya madarasa haya kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeona tufanye kabla ya tarehe ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuambia, ili wanapofungua wanafunzi waweze kuanza kama jinsi serikali ilivyoelekeza. Lakini kikubwa tumekuja tena hapa kupeana pongezi na kukaa tayari tena kuendelea kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa mbunifu na kuangalia namna bora ya kuwafanyia kazi wa Tanzania. Huu ulikuwa ni ubunifu wake mwenyewe Mheshimiwa Rais. Sisi tumesimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, mimi mkuu wa wilaya, katibu tawala, mstahiki meya, mkurugenzi, tukasimamia na wenzetu kutokana na usimamizi wa kamati yako ya sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezeka katika wilaya yetu ya Kinondoni. Leo hii tunatangaza rasmi kwamba tulikwisha pokea, tumekwisha kabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni wakabidhi wakuu wa shule, na tunatangaza rasmi kwamba tuko tayari kuendelea kupokea ubunifu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuyatekeleza ndani ya wakati ambao anatoka katika miradi mingine ambayo itaendelea kuja. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Tuko tayari. Tunampongeza kwa ubunifu wake mkubwa. Tumeona kwamba ndani ya miezi miwili tumemaliza madarasa haya. Meya akawa anasema kwamba hii mambo ni A1 A1 A1, kumbe inawezekana. Na imewezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wewe na kwa sasa umepita zaidi ya mara mbili kama nakumbuka mwenyekiti. Imewezekana. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Kinondoni, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tukisimamia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na viongozi wangu wilaya ya Kinondoni tuko tayari kuendelea kupokea maelekezo ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba tutayatekeleza maelekezo yoyote ili malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuwatumikia Watanzania wana Kinondoni yaweze kufanikiwa. Na Kinondoni sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa yako tayari.